Kutoka Zanzibar tuelekee huko mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo ametoa wito kwa viongozi wa ngazi mbalimbali mkoani humo kushirikiana ili kumaliza vitendo vya utoro miongoni mwa walimu na wanafunzi. Akizungumza wakati wa kikao kilichoshirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya elimu mkoani Arusha, Gambo amesema kuwa hatua hiyo itasaidia kuinua kiwango cha elimu mkoani humo. Sechela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha wakiwa katika kikao maalum cha kujadili changamoto zinazosababisha kushuka kwa kiwango cha elimu na kuweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukomesha tatizo la utoro wa wanafunzi na walimu. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo mara baada ya kufungua kikao hicho amesema iwapo wakurugenzi kwa kushirikiana na watendaji wa kata na tarafa wakiungana kwa pamoja wataweza kukomesha tatizo la utoro na mimba za utotoni na kuifanya elimu kuwa bora zaidi.
Kuhakikisha kwamba tunakwenda kudhibiti utoro na tunakwenda pia kudhibiti mimba katika maeneo yetu. Yapo maeneo mengine kuna baadhi ya walimu wanatuhumiwa kwamba nao wenyewe ni sehemu ya hiyo changamoto. Mkienda kuwagundua ni vizuri mkachukua hatua mapema ili pengine iwe ni mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri kwa halmashauri ambazo pengine hazina masijala maalum kwa ajili ya kushughulikia kero na shida za walimu, ni vizuri zikawepo, na wale watakaowekwa pale wawe ni watu ambao wanatambulika, na ili walimu wakimlalamikia mtu ana shida gani, itakuwa rahisi zaidi kumfuatilia, kumfahamu, pengine kuangalia hatua gani zaidi za kuchukua.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli Isaac Joseph amesema juhudi za pamoja zinahitajika kutoka kwa wadau wa elimu watakaosaidia upatikanaji wa elimu kama nyenzo muhimu ya kuwakomboa wanafunzi na umaskini.
Mahitaji ya mkoa mzima ni vyumba 119 kwa watoto kama 4752 waliobaki. Lakini hata hivyo hatua mbalimbali zinaendelea katika ngazi ya halmashauri kujenga hivyo vyumba.
Na mikakati kuhakikisha hakuna mtoto ambaye atapata elimu ndani ya wilaya ya Monduli ambaye amefaulu. Na vile vile kwenye uandikishaji wa darasa la kwanza tumeandikisha, tumevuka malengo, tumeandikisha kwa asilimia 124.
Kikao hicho kinatajwa huenda kikao mwarobaini kukomesha tatizo la utoro na mimba za utotoni kwa mkoa wa Arusha. Sechela Kongola, TBC1, Arusha.